Salama salama. Natokea Temeke.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Evans Mwagama. Nimekuwa mgombea wa wenyekiti wa serikali za mitaa Temeke mwaka 2019 na nilishawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha udiwani ndani ya chama kwenye kura za maoni, lakini pia nishakuwa katibu mwenezi Bavicha Temeke. Ni hivyo.
Sawa. Uchaguzi umeuona. Kwako hichi kilichotokea ulikitarajia?
Kilichotokea nilikitarajia kwa sababu watu wa upinzani siasa yao ni yuko upinzani. Ukimwona mtu yuko upinzani, kwanza ana moyo wa harakati kushinda chochote kitu. Sio, ushanielewa? Kwa maana hiyo tupo hapa kwa sababu ya kupambana na matatizo yaliyoko katika hii nchi. Tuko hapa kukosoa chama tawala. Kwa hiyo hatuwezi tukakosoa. Nilitarajia kwa sababu watu wa upinzani wana hulka ya kufanya siasa ya haki. Haki kwetu inashinda. Sio, ushanielewa? Na nilitarajia MBOWE tutampiga chini kwa sababu alikiuka misingi ya chama na sera za chama na kila kitu kinachohusu chama. Yaani ukimwona hata ongea yake alikuwa ashabadilika roho. Sasa sisi ambao watu tunakataa CCM, tukajua kabisa huyu si mwenzetu. Tuna aina yetu ya siasa toka ndani ya moyo. Sisi unavyotuona tokea mwaka 2014 ni mdogo kabisa. Niko Chadema ni kwa sababu nina spirit ya upambanaji, ya ukosoaji wa chama tawala. Nachukia yanayofanywa chama tawala na ndio maana nikajiunga huku Chadema. Na si MBOWE peke yake aliyenishawishi mimi kuingia katika chama hiki. Hapana, kulikuwa kuna watu wengi walishawishi, ikiwemo kina LISSU, unaona, ikiwemo kina Lema. Si ushanielewa? Kwa hiyo ni kwamba tulitarajia MBOWE atapigwa chini kwa sababu sisi tunajijua siasa yetu ni siasa ya aina gani. Siasa yetu sisi ni ya wachangishanaji. Siasa yetu sisi ni ya ubangaizaji. Kwa hiyo ukiacha misingi yetu na sisi tunakuacha. Na kitu kingine cha kuongezea, mwandishi wa habari, kwamba tumewaona wengine wanasirika kama ya MBOWE, wanafikiri chama hiki kinakwenda after money. Hiki chama kinakwenda kwa ajili ya harakati, ni chama cha harakati. Tumeamua kuchangisha. Umeiona hii jezi? Kiongozi, umeiona hii jezi? Kila kitu kinachohusu chama hichi tunatoa fedha zetu. Haijalishi, tunaweza tukasema leo tunaenda kwenye mkutano, naweza nikakaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu ya kusupport harakati. Kwa hiyo yoyote anayosupport harakati atakuwa nje. Na huyu MBOWE hii ni mwanzo. Kuna wengine labda niweke wazi. Mimi si Chadema hatufichage fichage. Yaani si kama LISSU vile. Hatufichage. Nikuweke wazi. Kuna baadhi ya viongozi na wajumbe tumewaona hatutokuwa nao kwa muda mrefu. Tutawakataa. Tusiposhindwa kuwakataa kwenye tutawakataa hata hivi kidani. Kwa mfano walichokifanya kina ex mayor, kwanza ex mayor kiongozi wa ndani kabisa. Yaani kakiuka, si mwanaharakati tena. Yule ni wakuu wa chama kile kingine. Na tutatoa mmoja badala ya mwingine. Tutamshusha thamani mmoja badala ya mwingine. Watu wote ambao hawajatuunga mkono sisi tunaopambana kwa damu, wenzetu wamepotea, tunapoteza kazi zetu, tutawatoa mmoja badala ya mwingine. Baba, hata tukibaki na watano, lakini tukiwa tuna harakati tutafika kuliko kubaki na taasisi kubwa haina kitu. Nikuambie kitu kingine, hakuna taasisi ya kisiasa kubwa nchi hii kama CCM. Jiulize kwa nini hatujakwenda? Kwa nini tunapambana huku? Ni kwa sababu tuna spirit ya harakati. MBOWE aliacha spirit za harakati, tumemwacha. Na wengine wengi, hata katika wale waliochaguliwa, katika wale vijana waliochaguliwa wengine, kuna wengine hawana spirit ya harakati, wamekuja kwa upepo wa MBOWE. Tutaachana nao. Sisi ni wanaharakati wa damu. Tunataka tukikosoa chama tunakosoa kweli na wenyewe tuko wasafi. Hatuwezi tukakosoa chama sisi tuna Mugabe. Unakosoaje chama sisi kuna asali? Si ushanielewa? Kwa hiyo hii ni wazi ni kwamba wengine wale wanaotarajia au wanaodhania hiki chama cha kulamba asali, tutawaengua mmoja badala ya mwingine na hatufichi. Kwa maoni yangu moja kwa moja, ex mayor unaojiita Jacobo, kina Sugu tumeona mmekuwa baridi, vijana tulioona baridi, tutawaengua mmoja badala ya wengine. Sisi tunapambana na kuna wenzetu wamepotea katika nchi kwa sababu ya mapambano. Watu wote ambao wanafikiria chama hiki cha kulamba asali, tutamwengua mmoja badala ya mwingine.
Hiki ni chama cha demokrasia, chama ambacho kinaruhusu maoni ya mtu na kuheshimu maoni ya mtu. Wao, wewe una mlengo wako, lakini na wao wana mlengo wao. Hauoni kwamba mlengo wao ndio umedhihirisha hiyo demokrasia, na wakati huu ni muda wa kuja pamoja na kujenga chama chenu kuliko hicho ambacho unakisema cha kuwaondoa?
Brother, sisi demokrasia ya kwetu ni ile demokrasia ya haki. Yoyote anayojifanya anakuja kupigania demokrasia kwa ajili ya kulamba asali atakaa pembeni. Kwa hiyo udhihirisho wake, yani demokrasia inaweza ikafanywa kwa njia ya mapambano ya haki, sio kutudanganya. Wajumbe wengi ambao walikuwa wanamuunga mkono MBOWE na yeye mwenyewe ikiwemo, tuliwaona kabisa wanasingizia demokrasia aliyakuwa wana mioyo ya Mugabe. Sisi hatutaki hao.
Kwa tunataka tukikaa demokrasia tunaiona kweli hii demokrasia. Kama vijana, kuna vijana walikutana wawili nafikiri, wakasema wewe timu nane, huyu timu nane, tukaondoka na ile demokrasia. Ile ndio tunayohitaji sisi, ni demokrasia ya moyo, sio demokrasia unasingizia demokrasia wakati una moyo wa Mugabe. Hatutaki.
Kutoka hapa kuelekea uchaguzi mkuu, mchaka mchaka bila shaka ndio umeanza. Wewe unadhani ni yapi ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anapaswa kwenda kuyasimamia kwanza kabisa ili kuhakikisha chama chenu kinaweza kushiriki uchaguzi huu, lakini labda kupata matumaini ya mioyo yenu kwa maana ya kushika dola?
Yaani sisi tuko hivi. Samani, yani nakwambia mimi tokea niko mdogo 2014 mimi ni mdogo. Sisi tuko hivi. Hatujawahi kukamata dola, lakini hatujawahi kurudi nyuma. Kinachotakiwa Chadema ni sasa ni kupambania haki. Kwa mfano katiba, hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi tukiwa na katiba. Namuomba Lissu, yani tuko tayari kukaa hata miaka 20 kuto kuingia kwenye uchaguzi, lakini tuingie kwenye uchaguzi zikiwa sheria zimenyoka. Sisi tutakuwa nyuma yao. Wapambanaji wote watakaye nyuka.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.